Prisonisland ama kisiwa cha Changu ni kisiwa kilicho katika mkoa wa Mjini Magharibi, inapatikana katika idhaa ya Zanzibari. Takwimu zinasema kuwa kina ukubwa wa kilomita 5.6 kilomita za mraba na kina chenye urefu wa mita zipatazo 800, yaani viwanja 8 vya mpira na upana wa mita 230. Pengine inaweza ikawa ni ngeni kwenye macho pamoja na masikio ya watu kusikia uwepo wa kisiwa hicho kidogo ndani ya mji wa Zanzibari. Lakini leo tutakurudisha mpaka mnamo mwaka 1860. Kisiwa hiki kilitumika kama gereza la watumwa katika miaka hiyo ya 1860. Watumwa walishughulika na kufanya kazi ndani ya kisiwa hicho kwa tabu na dhiki ya hali ya juu, huku wakikosa matumaini ya kwamba lini watakombolewa na lini watakuwa huru. Ilipofika mwaka 1893, waziri wa kwanza wa Uingereza wa Zanzibar aitwaye Lloyd Matthews alinunua kisiwa hicho na kujenga majengo mapya. Hakuna wafungwa waliowahi kufungwa tena na kuwekwa huko, na badala yake kisiwa hicho kidogo kikafanywa kuwa ni kituo ama karantini kwa wagonjwa waliokuwa wakiumwa homa ya manjano. Miaka ilisogea, siku zikasonga na muda nao ukajongea. Hivi sasa kisiwa hicho kimekuwa kama kituo cha watalii kinachomilikiwa na serikali na kina mkusanyiko wa kobe wakubwa aina ya Aldabra. Unapoingia ndani ya mji wa Zanzibari, kuna vivutio vingi vya kitalii. Kwa mfano, unaposogea pembezoni kidogo mwa fukwe ya Zanzibari, utakutana na kanisa la kihistoria, namna ambavyo wazee na mababu zetu walitaabika sana na nguvu ya kikoloni. Walikaa sehemu ambayo ilikuwa ina hewa ndogo na mwanga hafifu, ambapo hata kupumua kwao kulikuwa ni kwa shida. Nyororo zilizojengwa kwa chuma ndio kitu pekee walichokuwa wakipiga nacho stori, kwa maana ya kwamba zilining'inia katika shingo pamoja na mikono yao muda wote. Unapozunguka ndani ya mji wa Zanzibari, utakwenda kukutana na msitu wa Jozani, Jozani Forest Park. Ni msitu wenye upana wa kilomita za mraba takriban 50. Pengine unaweza usifahamu kuhusu hili, kwa maana ya kwamba ndio hifadhi pekee ya taifa ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Hifadhi hiyo ina aina nyingi tofauti tofauti za viumbe hai, wakiwemo pia ndege wazuri na wenye kuvutia. Uzuri wa eneo hilo pia umepambwa na uoto mwingi wa asili na wenye kuvutia, hali inayopelekea uwepo wa upepo mzuri mithili ya fukwe za ughaibuni, kama ambavyo anatoa ushuhuda mwandaji wa makala hii.
Okay, hello guys. Now, Jozani Forest, now we're here. As you can see, a lot of trees. People are so, so, so excited with this. Now, karibuni jamani, huu ndo msitu wa Jozani. As you can see, watu wamenawiri, wamependeza, ni mazingira ya uoto wa asili umependezesha eneo hili. So ni miongoni mwa maeneo ambayo tumepata kutembelea hapa Zanzibar, pamoja na maeneo mengine mengine mazuri, lakini hii ni eneo la mikoko na miti mingi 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 sana. Bwana, endelea kuwa nami kwa ajili ya vipindi vingine vinavyoendelea. Ciao.
Chetu ni chetu, rasilimali ni zetu. Ni jukumu letu sote kulinda malighafi zetu. Chetu ni chetu, rasilimali ni zetu. Ni jukumu letu kulinda mali zetu kwa ajili ya vizazi vyetu. Ulikuwa nami kipindi chote mwandaaji na msimuliaji wa makala hii, Ismail mwana wa Rashid Rubea. Unaweza kutembelea kurasa zetu za kijamii official_Rubea. Kwa heri hadi wakati mwingine tena, na chao.